Tunamshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo ambayo tunaenzi siku ya mashujaa. Ukombozi wa bara Afrika haukuwahi kuwa rahisi pamoja na nchi zake. Amani iliyopo leo katika mataifa mbalimbali ikiwemo taifa letu la Tanzania imetokana na neno mashujaa ambao walipigana kwa dhati ili kuhakikisha mataifa yetu yanabaki kuwa huru kwa gharama ya aina yoyote. Taifa la Tanzania kama yalivyo pia mataifa mengine lishawahi pia kuingia katika vita na baadhi ya mataifa, hasa hasa taifa la Uganda wakati ule wa Idi Amin. Lakini historia ya mapigano inaanzia tangu miaka 1930 kuja mpaka 40 wakati wa vita ya pili ya dunia. Na Tanzania na yeye alikuwa ni miongoni mwa wahanga wakati huo Tanganyika. Na kwa mantiki hiyo tunaporejelea ama kuzungumzia mashujaa, tuna kila sababu ya kuwaenzi, kuwashukuru na kuwaombea zaidi, na pengine somo lao la ukakamavu na uzalendo mkubwa kwa mataifa yao liwe ndilo somo endelevu na angavu kwa vizazi vya sasa. Tunapozungumzia ukombozi huwa ni suala lisilo na ukomo, kwa sababu linahitaji uzalendo, linahitaji bidii, linahitaji nguvu, lakini zaidi pia linahitaji taifa kusimama pamoja na kuweza kuhubiri amani na mshikamano. Amani na mshikamano leo unaohubiriwa ulikwisha asisiwa na wazee wetu tangu kale, na hasa hasa pia hawa wenzetu ambao wamepigania uhuru pia wa taifa letu na mpaka leo wakawa ni mashujaa waliopoteza na kumwaga damu tu ili sisi leo tuweze kuishi kwa amani tulionayo. Tukumbuke kwamba amani hii tulionayo leo wapo walioianzisha tangu mwanzo. Na nirejelee pia zaidi kumshukuru sana hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yeye pamoja na mzee wetu Karume wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini zaidi pia pamoja na viongozi wote waliofuata. Ni dhahiri kwamba tunapoadhimisha siku hii ya mashujaa tuna wajibu wote kabisa wa kumshukuru sana na kumwombea zaidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye angeweza kuvunja miiko hii ya mashujaa, lakini amekuwa ndio kinara wa kuendeleza haya na kutaka Watanzania wote tuendelee kuwa wamoja, lakini zaidi kuwa na uzalendo kwa ajili ya kulinda amani na kuzitetea rasilimali zake. Nitoe wito kwa Watanzania wote kwamba hii ni siku muhimu sana katika taifa letu, na tuendelee kuenzi kwa historia kwa kufanya matendo ya kishujaa kama wenzetu hawa waliopoteza maisha yao kwa ajili yetu sisi.